Hello guys, I hope mko poa sana. Mimi naitwa Dmk Favoured. Leo nimekuja kutembea katika hii area. Acha cameraman wangu aonyeshe kidogo hizi area zenye mnaona huku na huku. Hii iko katika area ya Kakamega County. Hawa ni wale ambao wanafanya kazi ya mining. As you can see, this is what we call mining, ya kutafuta ile dhahabu na kuweza kuitengeneza. Na sasa ningependa tuweze kuingia huku ndani ndani tuone ile kazi ambayo wanafanya huku ndani ni kazi gani, na pia ni process gani ambazo zinatumika katika hii kazi ili ile dhahabu yenyewe ikapata kupatikana. So ningependa my cameraman azidi tu kukuja pamoja na mimi ili tuweze tukaona yale ambayo yanaendelea hapa ndani, nikaweze kuzungumza na wale ambao wako hapa. Mkiangalia nyuma yangu kuna wale ambao wanafanya kazi hapa, kazi nzuri tu kabisa kabisa, vijana ambao wamejitolea, na tutazidi kujua namna gani. Hawa ni wale ambao wanafanya hiyo kazi. Ningependa aje bro?
Afiti sana.
Mko poa eh? Naona mko job eh?
Hapa tuko job kabisa.
Kazi iko aje?
Kazi iko mzuri sana kama umejitolea.
Uko fiti eh?
Yeah.
Na ninaona mnafanya ile kitu ambayo inaitwa mining eh?
Yeah.
Ni mining, kutoa dhahabu.
Yeah, hiyo ndio kazi sasa.
Okay, so ningependa cameraman akaribie kidogo hapa. Karibia hapa kidogo tuweze kuzungumza, niweze kuzungumza na bro hapa kidogo atuambie vile hii kazi, hii process inaendelea.
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia upande wa hapa nyuma yetu naona kuna vile wanaosha.
Yeah.
Kuna vile wanaosha. So ningependa tuambie hii kazi iko namna gani?
Hii kazi kama umejitolea iko na pesa.
Iko na pesa kama umejitolea.
Kama umejitolea, kama hujajitolea uwezani nayo.
Ni ngumu pia.
Yeah.
Kwa hivyo inataka ile roho ya kujitolea.
Inataka ile roho ya kujitolea kabisa.
Okay. Na hii sehemu yenye tuko inaitwa namna gani?
Bushangala. Hii ni eneo la Bushangala.
Bushangala. Bushangala iko katika Kakamega County.
Yeah, iko katika Kakamega County.
Okay. So ningependa tuambie tu kwa dakika tu kidogo hii process inakuanga aje? Mnaanza kuichimba, alafu mkitaka kuchimba inakuwa namna gani?
Hii process inaanza hivi. Unaenda kuchimba mawe ndani ya shimo.
Okay.
Yeah. Sasa ukichimba mawe unaileta juu, unagawana na matajiri wenye shimo, alafu ndio unaenda kuanika.
Naanika ile mawe.
Unaiparata kwanza, yani bonge bonge ikuwe ndogo.
Hiyo mawe sasa.
Yeah.
Okay.
Kama iko kidogo hivyo sasa, ukianika ikauke, ndio unapeleka kwa kisiagi.
Kisiagi. Kwa hivyo bado kuna kisiagi ile mawe.
Ndio ile hapo kando utaiona, utatembea hapo, utaongea tena na hapo watu mbili tatu hapo hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kama tujaenda kabisa pale ndani, before uendelee pale, unajua pia ni vizuri pia uweze kuambia wale ambao wanatutazama kwa majina unaitwa nani, kitu kama hiyo.
Kwa majina naitwa Wamunyota ama ukipenda unaniita Team Mafisi.
Wamunyota?
Yeah.
Ama Team Mafisi.
Hivyo.
Eh? Okay, so tunaweza endelea hapo pengine unaniambia kwamba unachimba mchanga pale chini kabisa, unatoa ile mawe, alafu unaikausha.
Unakausha, ndio unapeleka kwa kisiagi. Ikitoka kwa kisiagi ndio unakuja unaanika hii mgogo hapo. Huyu mwenzako anaweza pika hiyo mgogo video kidogo hapo tena.
Kuja tuchukue hapo, chukue hapa ni kidogo tukiendelea kuongea. Acha cameraman achukue hiyo vile wanasafisha pale pia.
Hii inateremka hivyo sasa.
Okay. So vile iko hapo hivyo imeshakaushwa pale kutoka kwa kisiagi.
Ya, sasa imekaushwa hiyo. Na unaanza unaosha sasa kama hivi vile unaona unaiteremsha.
Kidogo tu kama hujaweka maji nyingi. So
hiyo ndio unga sasa, hiyo ndio boda.
Hii ni ile yenye imetoka kwa kisiagi, si ndio?
Yeah.
Guys, ukiangalia vizuri sana hii unga yenye unaona hapa ni ile imetoka pale kwenye kisiagi, ilikuwa mawe
ya ugali sasa.
Ilikuwa mawe, alafu ikasiagwa, alafu then ikakuja kuletwa hapa. Sasa ni kusafishwa sasa.
Hiyo ndio kuosha. Ndio dhahabu inabaki kwa ile mablanketi unaona hapo hivyo.
So dhahabu yenyewe inabaki hapa.
Inabaki hapo. Na hiyo unga inapita ikienda, dhahabu ndio inabaki hapo kwa mgogo.
Oh, dhahabu ndio inabaki kwa hiyo nini sasa? Okay, guys, ukiangalia vizuri sana hapa utaona ndio hizi zenye unaona zinabaki hapa. Ile unga hii yenye nimeweza kuonyesha hapa, hiyo ndio inamwagwa, alafu inatembea inaenda pale kwenye maji. Alafu dhahabu inabaki kwa hii blanketi yenye mnaona hapa. Then sasa niulize, ikitoka kwa hiyo, mkishatoa kwa hiyo blanketi kuna vile mnaifinya?
Vile unaona mwenzangu akifanya hapo hivyo.
Okay, pande ingine.
Eh.
Okay.
Sasa unaenda unaweka mercury kwenye besheni hapo, hiyo ndio inashika dhahabu sasa.
Mercury, eh?
Yeah, mercury.
Sasa ndio inayokushikia dhahabu sasa pale.
Eh, hiyo iko kama spark hivi.
Kama spark.
Unawekanga kwa kitu kama Yeah.
Kama magnet hivi sasa. Okay, ndio inakatalia hiyo dhahabu.
Inakatalia, ndio unafinya na kitambaa, unabaki na dhahabu, mercury inabaki kwa besheni sasa.
Okay. Ah, thank you so much. Thank you so much. Unajua tulikuwa tunashindwa hii kitu inakuja namna gani. Mimi nimeshukuru sana kuona mnafanya kazi kama hii. Na mimi chenye mimi naweza sema ni kazi mzuri by the way. Na muendelee kufanya kazi bana. Unajua siku hizi pesa haibishangi kusema ati nimetoka wapi, nimetoka wapi.
Basi ndio.
Ishaingia, imeingia.
Hata wewe uko kazi hivyo vile unaongea sasa.
Exactly, hata mimi niko kazi.
Eh.
So guys, hivyo venye mnaona, ndugu yangu hapa anasema anaitwa Wamunyota ama Team Mafisi. Amesema hii kazi wanaipenda sana kwa sababu ndio inafanyanga wanapata unga na wanaweka chakula kwenye meza yao, na wamekuwa wakifanya hii kazi kwa muda na imekuwa ikipatia, by the way, imekuwa ikiwapatia riziki ya kila siku. So ningependa tuweze kuandamana tu pamoja na nyinyi ili tuweze kuingia katika sehemu nyingine tuone dhahabu yenyewe inakaa namna gani na pia inafika aje kufika ya kwamba imeanza kuuzwa baada ya kutoka katika sehemu hii. Kwa hivyo ningependa tuandamane pamoja ili tuweze tukaona pale pengine vile mambo yalivyo. Kamera, tuendelee hivyo. Okay guys, nilikuwa nimewaambia kwamba ninawaleta karibu na sasa mwenye anakuanga na hiyo department, kwa hiyo department ya kudeal na kununua na vitu kama dhahabu after imeshamalizika kuoshwa kule, kukrakiwa, kwa sababu ni mashini huwa zinafanya hiyo kazi. Sasa from there inakuja to another department ya kuuzwa, na kuna mmoja hapa ambaye ningependa pia tuweze kuongea naye mawili matatu, atuambie kazi yao inaendelea namna gani. Aje?
Poa sana.
Mko fiti?
Tuko sawa.
Naona mume relax.
Yeah.
So mimi naitwa DMK na kazi yangu inakuanga tu hii yenye mnaona hapa. Ningependa tu kidogo tu tunapozungumza hivi kidogo, mmeambiwa kwamba nyinyi ndio mnafanyanga hii kazi ya mining na kuuza vitu kama dhahabu. Sijui kununua, si ndio?
Kubuy.
Kubuy. So you are the buyers.
Yeah.
Nyinyi ndio wananunua.
Kabisa.
Hii dhahabu nimekuwa nikisikia kuhusu dhahabu, sikuwa nimewahi kuiona yani, lakini nimeweza kupata vile inafanywa, then inakuja inaoshwa. Sasa nimekuja kuhakikisha kwamba hiyo dhahabu inakaa hivi, inakaa hivi, kwa sababu sijajua vile inakaa. Sijui kama unaweza tu nionyeshe tu nione vile inakaa.
Kuona tu.
Eh, nataka tu, Nataka cameraman karibia at least.
tu. Kuona tu utaona.
Niweke tu hapa kwa mkono.
Wekea yeye kwa mkono.
Eh, so inakaa hivi.
Inakaa hivi. Sasa hii ishachomwa.
Imeshachomwa already?
Yeah.
Na inachomwa na moto ya kawaida tu?
Moto ya kawaida ya gas.
Ya gas.
Ya gas.
Yeah.
Hata unaweza chomea hata kwa ile yenye unapikia chakula kwa meko.
Na bora tu
Ile gas ya kupika kawaida.
Eh.
Okay. So unaichoma alafu ukishaichoma ina turn that color, inakuwa hivyo.
Yeah.
Okay. So guys, na mnaona hii ni dhahabu. Umewamulikisha vizuri waone. Hiyo ni dhahabu yenye mnaona hapa na imeshachomwa already. Wanasema dhahabu inajulikananga kwa kufanya nini?
Choma.
Kwa kupitishwa kwenye moto. Eh?
Yeah.
Kwa kupitishwa kwenye moto. So hii imeshapitishwa kwenye moto na inakaa hivi na at least leo naona kama nitalala na viatu kama nimeshaguza dhahabu hivi. Sijaiguza dhahabu by the way.
Viatu.
Mimi naguzanga tu, wanasemanga fedha, naguzanga tu fedha, yani pesa yani.
Yeah.
Pesa naguzanga lakini sijaiguza dhahabu.
Dhahabu ndio hiyo.
Sasa nimeguza.
Lakini uongo.
Hey, ni ukweli, sijaiguza dhahabu.
Hakuna.
Mimi ni mara ya kwanza.
Ah. Sasa, wow.
Hey, so guys, Hey, huyu madam amefanya leo nitalala na viatu leo, nimeguza dhahabu.
Nimepata baraka. Afadhali.
Afadhali. So guys, hivi ndio dhahabu inakaa na pia nitaweza kuwapeleka mahali ambapo huwa wanapeleka hiyo mawe inasiagwa pia, at least muweze mkaone. So just stay tuned on this channel and you'll see more about what is happening on the ground. Guys, hizi zote hizi mashimo zenye mnaona hapa, before niwafikishe kwa ile cracker yenye ina crack ile mawe ya kutengeneza sasa hii dhahabu. Hizi mawe zenye mnaona huku, wacha wamulikie wote. Hizi mashimo zenye mnaona huku zote, hizi mashimo zote zimechimbwa hiyo mawe ya kutafuta hiyo dhahabu. Kuja tu, kuja tu, karibia tu, twende. Wacha tuendelee kusonga hivyo polepole, tukiwaonyesha, ikiwapeleka mahali hiyo cracker iko. Si kiraka, ni cracker ya kucrack mawe yenye inatoa dhahabu. Sasa wakati wameshaitoa kwenye mchanga huku kwote kwenye mnaona huku, hii yote imeweza kutolewa hiyo mchanga wakitafuta dhahabu. Ikiendelea hivyo, Tuende tuone sasa mahali kuna ile mashini ya kucrack. Hawa wote ni kutafuta, wanatafuta hizo vitu guys. Hapo. So tukaribie tuone hapo pengine pako namna gani. Hapo pengine pako namna gani? Niwalete tu direct. Habari zenu? Nataka kuonekana kwa TV. Hello. So mashini ziko hapa ndani, lakini hii haijafunguliwa hii, si ndio? Mnasiaga, lakini vile haijafunguliwa. So wacha tuwapeleke kwa ile ingine yenye imefunguliwa huko nyuma waweze kuiona. Guys, kujeni tu hivyo. Hapa ndani bado haijafunguliwa, lakini unaweza waonyesha kwanza. Unaweza tu waonyesha hiyo mashine vile inakaa kwanza before tuende kwa ile ingine kwa huko nyuma. So hiyo mashine inakaa hivyo. Inakaa hivyo hiyo mashine. Hiyo mashine inakaa hivyo. Hiyo ni ile ya kusiaga hiyo nini? Hiyo ndio inafunguliwa. Hiyo ndio inafunguliwa sasa. Ndio hiyo sasa, hiyo mashine inakaa hivyo. So hivyo ndio inakaa. Ndio sasa ina crack hii ya mawe sasa, ndio iweze kuchukua mchanga, after kuwa mchanga sasa ipelekwe pale kwenye kuoshwa sasa, ndio mnaona hivyo. So hivyo ndio kunakuwa guys, eh? Hivyo ndio kunakuwa. Huyo jamaa mwenye mnaona hapo ndio anatengeneza pale, sawa? Hivyo ndio kunakuanga guys, eh? Guys, hivyo ndio kuko guys. So hivyo ndio dhahabu inatafutwa guys. I think kuna watu ambao labda hawakuwa na copy labda vile hiyo dhahabu inatengenezwa, kwenye inapatikana na vile hata inakaa. Kwa kama mimi ni mara ya kwanza kuona dhahabu hivi, nasikianga tu dhahabu inapitishiwa kwenye moto ndio inaonekana vizuri sasa, lakini sasa nimeweza kuiona, nimeona vile inakaa, at least naweza peana story ya dhahabu. Na kama hujaiona pia, iangalie kwa hiyo video tu pia na mambo itakuwa shwari. Otherwise hivyo ndio mambo inaendeleanga, and before you leave this channel, make sure you subscribe to this YouTube channel, and I love you so much guys. Na pia hii kitu iko na pesa, iko na pesa. Hawa jamaa, hizi mashimo zenye mnaona huku hazijachimbwa bure, zimechimbwa kwa sababu ya kutafuta pesa. So pesa inatafutwa kwa njia nyingi, na pia hiyo ndio njia moja ya kutafuta hizo pesa. So hiyo ndio njia ya kutengeneza dhahabu na pia kupata dhahabu na pia kutafuta dhahabu. Thank you so much for watching.